20 to your work or in your position. Bwana asifiwe. Go back to your work or into your position. Bro, utaweza kuniambia na Kiswahili inasema nini? Go back to your work or in a position and to your position.
Rejelea kwa kazi yako ama pahala pako.
Thank you very much. Coka wĩra-inĩ waku ũrĩa Ngai akũhete kana kanya-inĩ karĩa Ngai akũigĩte. Bwana asifiwe. Papa Masi, kuna neno linasema kazi ya Mungu ni mingi, lakini watenda kazi ni wachache. Nitolee hiyo maandiko. Mumefika kwa hiyo nini wimbo nataka tuimbe? Ati wĩra ũrĩa waheirwo nĩ Ngai arĩ igũrũ nĩonire nĩ kwagĩrĩire. Wĩra ũrĩa waheirwo nĩ Ngai arĩ igũrũ nĩonire atĩ nĩ kwagĩrĩire. Ngĩrwo ũrute to. Kama uko na hiyo wimbo pasa sauti kidogo. Martin hujafika 324. Wĩra ũcio, wĩra ũrĩa waheirwo nĩ Ngai arĩ igũrũ
Onire nĩkwagĩrĩire. Ndũkanarire ũkĩũruta wĩra ũcio tondũ nĩguo agũthurĩire. Ona warumwo na wamenwo kiugo-inĩ
nĩ ngũgũthaitha
ũkirĩrĩrie. Tondũ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra arĩ igũrũ na nowe ũgoka kũrĩkia. Andũ amwe nĩmatuirwo athuri a kanitha na angĩ magĩtuo ahunjia. Ti mũndũ wambire gwĩthura nenehie nĩ Ngai wamwĩamũrĩire. Ona warumwo na wamenwo kiugo-inĩ nĩ ngũgũthaitha ũkirĩrĩrie. Tondũ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra arĩ igũrũ na nowe ũgoka kũrĩkia. Ririkana rĩrĩa wetirwo kiugo-inĩ mwetirwo mũrĩ andũ gĩkundi. Amwe magĩcoka na thutha nĩ thĩna na we ũkiuga nginya ũgakua.
Ona warumwo na
wamenwo kiugo-inĩ nĩ ũkirĩrĩrie.
ngũgũthaitha
Tondũ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra arĩ igũrũ na
nowe ũgoka
kũrĩkia. Ririkana rĩrĩa wetirwo kiugo-inĩ andũ makĩrĩra.
Ngai Marĩrĩire
Ngai ũhonokio no tũre na maconorithia.
thutha wa Ona warumwo na
wamenwo kiugo-inĩ nĩ
ngũgũthaitha
ũkirĩrĩrie.
Tondũ
Ũrĩa wambĩrĩirie wĩra arĩ igũrũ na ũgoka kũrĩkia.
nowe Matiganire na
aciari aku na andũ anyu nĩ ũndũ Mwathani.
wa rĩĩtwa rĩa Wĩra ũcio wothe
Nĩũkarĩhwo wĩ wothe tondũ ngariũko.
Ngai ti wa Ona warumwo na
wamenwo kiugo-inĩ nĩ
ngũgũthaitha
ũkirĩrĩrie.
Tondũ ũrĩa wambĩrĩirie
Wĩra igũrũ na
nowe ũgoka
kũrĩkia.
Bwana asifiwe sana. Ile kazi njema ilianziwa na Yesu Kristo Tunaambiwa ya kwamba turudi hapo mahali uliachia, rudi hapo. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna watu wamejaribu sana sana kupotelea kazi ya Mungu wakijifanya ya kwamba wao hawafai kwa Mungu. Ukienda wakati unajaliwa na hiyo neema ya kupewa hiyo kibali, hiyo kazi unapewa, Mungu akikupea anajuanga kiini cha kukupea wewe. Haleluya. Na wakati unachaguliwa unaambiwa ya kwamba enda ukasimamie mahali fulani, anajuanga ya kwamba hiyo kazi nimekupea, najua ya kwamba utaiweza. Si kusema ya kwamba hautaiweza, utaiweza. Juu ni yeye amekupea, si mtu mwingine amekupea. Bwana asifiwe. Na hii ndio shida yenye tumekuwa nayo. Biblia inasema ya kwamba ati kazi ya Mungu ni mingi. Bwana asifiwe. Kazi ya Mungu iko mingi sana. Kwa hii kanisa iko mingi sana. Sijui unafanya nini. Badala ya wewe uamuke uende ukafanyie Mungu kazi, unasinzia tu hapo. Tunaporudi kwa Yohana, Yohana wakati alitumwa Nineve, kuna mambo alipatana nayo. Yeye anatumwa lakini anafikiria kurudi nyuma. Wakati alirudi nyuma, Mungu alisema ya kwamba ni lazima uifanye, upende usipende, ni lazima uende. Bwana asifiwe. Nyinyi mumekaa tu hapo, mumeangalia tu kazi ya Mungu ikianguka. Ile kazi ulipewa na Mungu ni lazima urudi hapo uifanye. Hakuna mtu mwingine anakuja kuifanya. Na akasema ya kwamba, sikiza, hii nayo ni nzito sana. Wakati nilikuwa napewa hii ujumbe, inasema ya kwamba mkikosa kumwimbia atainua nini? Mawe. Bwana asifiwe. Ni kazi mnapewa ama si kazi tunapewa? Tunapewa kazi ya kumwimbia, lakini tunasema ya kwamba nimechoka. Nimefanya kazi sana yangu, nimechoka. Kwa hivyo sitaweza kumwimbia. Nikajua ya kwamba the opportunity ama the position ile Mungu anatuwekanga, anajuanga ya kwamba ukienda hapo hiyo position utaisimamia vizuri. Nilikuwa napiga kelele nikiwa class. Mwalimu akakuja akanipata kwa nini kwa desk zingine. Akaniuliza, Domo, where is your position? Na mimi nilikuwa nakaa kule nyuma kabisa. Nilikimbia kwa nini kwa desk yangu. Akaniambia kaa kwa position yako. Bwana asifiwe. Because the position that God has kept you, you need to be very, very careful. Bwana asifiwe. Usipokuwa very careful, then ni kupotea unapotea. Position yenye Mungu amekuchagua wewe ukae kwa hiyo na uweze kusimama, ndio ufalme wa Mungu uendelee na kukua. Haleluya. Kuna kazi mingi sana tumegawiwa. Mwenye anahubiri ahubiri neno, mwenye anaongoza aongoze. Bwana asifiwe. Tumepewa kazi mingi sana. Mwenye kuomba na yeye aombe sana. Ni nini tunafanya? Mwenye kurukaruka, hiyo ni kazi tunafanya. Haleluya. Tuko na kazi mingi sana kwa kanisa. Mwenye atajitawala na hii ufalme atakuwa na njia mzuri sana, lakini mwenye ataondokea hii ufalme atakuwa na shida mingi sana. Position yenye umewekwa na Mungu, ile kazi umepewa, kusema ukweli, mnapelekana nayo ama unaenda ukiondokea. Wakati Yohana alijua ni Mungu anamtuma na ni kutuma umetumwa, kwa hivyo huwezi jituma, na umetumwa uende ukafanye kitu fulani, ni kazi umepewa. Kwa hivyo ni lazima u make sure ya kwamba mahali nimetumwa lazima niende nitimize ile ahadi ama ile kazi nimepewa niende niifanye. Tukituma pesa ingine kwa nini kwa jiko, tumwambie enda ukateng'olee chai, ataenda kutoa chai aiweke chini. Lakini huwezi ukakimbia hapo mgoje mwambie pesa ingine enda kwa choo kwanza uoshe. Nimetumwa kwanza, nimetumwa niende kwanza nikafanye nini? Nikatoe chai kwa jiko niweke chini. First of all, mahali umetumwa unaenda. Mahali unaambiwa na Mungu enda ukafanye hivi, unafanya hiyo mambo. Bwana asifiwe. Juu kuna mtu naye amewekwa tu hapo, amewekwa tu hapo akigojewa siku yake ifike. Ndio hiyo siku ikifika akuje ulizwe ni nini ulinifanyia wakati ulikuwa kwa hii dunia. Na utakuja kuulizwa. We kazi yako ukiona kazi ya Mungu inaanguka unasema, unarusha mikono kwa mfuko unasema wacha ianguke. Hiyo position sio mimi nakuanga, hiyo inakuanga ya Job.
Utaulizwa. Bwana asifiwe. Boro, enda kwa Luka 10. Unisomee Luka 10 anzia hapo 2. Luka 10 anzia hapo 2. Luka 10 anzia hapo 2.
Luka 10 kuanzia 2.
Anzia hapo 2 mpaka 3.
Maandiko tunasoma katika Luka Mtakatifu 10 kuanzia mstari wa 2. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini ni watenda kazi ni wachache.
Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Basi mwombeni Bwana wa mavuno
Basi muombeni Bwana wa mavuno
apeleke watenda kazi
apeleke watendakazi
katika mavuno yake.
katika mavuno yake. Haleluya.
Amen.
Ati akawaambia vizuri sana, watendakazi hakuna, ni wachache. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio unaona mtu akikuja kwa kanisa, yeye hatakagi kufanyia Mungu kazi, anatakanga yeye afanyiwe kazi. Haleluya. Ufalme wa Mungu ni uende uitafute, ni ule wako giginyanirwo. Bwana asifiwe. Ni uende ukagiginyane mpaka uipate, si ufalme itoke kwenye iko ikuje ikupate. Bwana asifiwe.
Amen.
Watenda kazi, Martin,
Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini
akawaambia mavuno ni mengi. Kwa hivyo ngojea, mavuno ni mengi. Haleluya.
amen.
Mavuno iko mingi sana, lakini nini?
Lakini watenda kazi ni wachache.
Lakini watenda kazi ni wachache. Kama ni wachache, umehesabiwa hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Umehesabiwa kwa hiyo kwa hao watenda kazi, ama wewe ushajiondoa, ama ulienda raha za dunia, ama ulichomwa na mambo ya dunia. Haleluya.
Amen.
Umehesabiwa hapo. Tuendelee.
Aha. Basi mwombeni Bwana mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake.
Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Haleluya.
Amen.
Ombeni Mungu, kama ni kazi akupe kwa kanisa. Omba Mungu akunenee ni kazi gani nafaa kufanya kwa kanisa. Omba Mungu akunenee ni position gani nafaa kusimamia. Haleluya.
Amen.
Juu ya kwamba kuna mtu hapo hajui position yake. Na ni vibaya sana kama Mkristo hujui position yako mahali unafaa kusimama. Haleluya.
Amen.
23.
Enendeni, angalieni na watuma
Enendeni, angalieni na watuma kama wanakondoo.
kama wanakondoo.
Haleluya.
Amen.
Yaani angalieni. Just watch. Nimewatuma. Ushatumwa, enda ukafanyie Mungu kazi.
Enendeni, angalieni na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu.
Enendeni, angalieni na watuma kama wanakondoo. Haleluya.
Amen.
Nimetumwa nikuje nikuambie, go back to your position. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanaangalia tu kanisa ikiisha, wanasema ya kwamba ikiisha nitaenda mahali pengine. Do you know your position where you are supposed to be standing? Do you know kazi ya Mungu vile iko na mambo mingi? Do you know zile vita mingi zinapiganwa za kiroho ndio kanisa iweze kusimama? Oh my, Bwana asifiwe. Wewe umeangalia tuna kazi ushapewa. Yaani usingojee kukuja kuambiwa kuna chai inawekangwa kwa jiko ukose kwenda kujituma. Jitume wewe mwenyewe. Juu Mungu ashakuchagua. Wakati uliitwa mwana Kristo ama Mkristo, ushapewa kazi. Na sasa umekaa tu hapo. Tuendelee.
Aha. Enendeni, angalieni na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu.
Enendeni, angalieni na watuma kama wanakondoo.
Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani.
Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu. Achaneni na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kuenda tunaenda. Haleluya.
Amen.
Tuko tu kwa hiyo Tutasoma Luke 9:23-24. Luke 9:23-24. Wewe jua mahali Mungu amekuweka unafanyanga nini? Watendakazi ni wengi, lakini kazi ya Mungu ni mingi, lakini watendakazi ndio wachache. Then kama ndio wachache, wewe unafanya nini? Ni nini unasaidia nayo kazi ya Mungu? Ehe.
Luka 9:23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake
Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane yeye mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku Anifuate.
kila siku anifuate.
Si tusomewe na Kikuyu tusikie. 11:81. 11:80. Tusomee na Kikuyu tusikie. Hey. Akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku. Ni kazi mnapewa ya kubeba hiyo msalaba. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni lazima tuibebe hata ikiwa mzito aje, Kristo alivumilia, hata wewe vumilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Aidha kuna vita ama hakuna vita, wewe vumilia. Ikiwa nzito aje, hata kutokea vita za aina gani, wewe vumilia. Tusomee papa.
Luka 9:23.
Ehe.
Agĩcoka akĩra andũ othe atĩrĩ, mũndũ o wothe angĩenda kũhikĩra
Agĩcoka akĩra andũ othe atĩrĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũhikĩra nĩerege,
nĩerege, na oyage o mũthenya mũtĩ wake wa kwambĩrwo anũmagĩrĩre.
na oyage o mũthenya mũtĩ wake wa kwambĩrwo Anũmĩrĩre. Ehe, thiĩ na mbere.
Nĩgũkorwo mũndũ o wothe wendaga gũtũũria muoyo wake,
Nĩgũkorwo mũndũ wothe wendaga gũtũũria muoyo wake,
ũcio nĩ kũũrwo akorwo nĩguo,
ũcio nĩ kũũrwo akorwo nĩguo,
na ũrĩa ũkorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa, ũcio nĩakaũtũũria.
Ehe. Yes. Soma 24 na Kiswahili. Tunaambiwa tubebe msalaba. Beba mti yako. Ndio ukienda kufika kwa ule Yesu Kristo, mtajua vile mtanena na yeye. Ehe.
24.
24.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza,
ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha.
Ehe, ndiye Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe. Tunaenda, hebu nisomee Jeremia 15:9 19.
Yeremia 15:9.
Yes, na bora unifungulie kwa Mathayo 6:23.
Inasema hivi.
Ehe.
Yeremia 15 kuanzia 9. Mwanamke aliyezaa watoto saba.
Jeremia 15:19.
19.
Ehe.
19, sorry.
19, 19.
Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza, upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani
Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi Ehe, upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamana
katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao.
Ehe, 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 Ehe. Nani ako na ya Kikuyu naye atusomee hapo? Ya Kikuyu 19. Yeremia 15:19.
19.
Yes.
Tondũ ũcio Jehova ekuuga atĩrĩ, ũngĩhũndũka-rĩ, hĩndĩ ĩyo niĩ ona niĩ ndagũcokia harĩ niĩ, nĩgetha ũrũgamage mbere yakwa, nawe ũkĩaria-rĩ, ũngĩkũrana maũndũ marĩa me bata na marĩa marĩ magigi, waya gũtuĩka o ta kanua gakwa.
Ehe. Nĩgetha ũrũgame mbere yakwa. Ehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu rudi pale Luke 9 unisomee 25. Nimalizane na hapo. Unisomee hapo 25. Ndio tuende kwa Mathayo 6:23.
Luka 9:25. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote Kujiangamiza au kujipoteza mwenyewe.
Yes. Hebu rudi hapo 24, tuanzie hapo.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu
kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha.
ndiye atakayeisalimisha.
Kwa kuwa yamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe?
Kwa kuwa Yes. Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tusomee Mathayo 6. Bora kwanza tusomee na Kikuyu, tuonyeshwe hapo, akufungulie. Ndio sasa tuende tukiendanga hivyo. Hallelujah. That is Matthew 6:33.
Mathayo 6:33. No ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo icio ciothe nĩmũrĩkĩragĩrĩrio.
Ona ũthingu wake, nacio indo icio ingĩ ciothe nĩmũrĩkiragĩrĩrio.
Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigai gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ gũkorwo rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene.
Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigai gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ. Yes, ni hapo. Tukisharudi kwa ile position Mungu ametuweka, tuanze kujisumbua na mambo ya kesho, ndio tuweze kupata ile njia njema ya kufikia ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tusomee sasa na Kiswahili tusikie. 33, 33. Mbali Matthew 6:33.
6:33.
Yeah.
Mathayo 6:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa.
Mbali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe, tuendelee.
Basi musisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake.
Msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yes, Bwana asifiwe.
Amen.
Bali utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Ni wakati umerudi hapo kwa position yako na unajua ni nini unafanya na kiini cha wewe kuwepo hapo, na unajua ya kwamba nimekuja hapa kumtumikia Mungu, sijakuja mambo zingine. Kwa hivyo ni njia, ni mwafaka ama ni njia yangu njema nikae hapo na nisikizane na Mungu wangu, nimtafute na ile njia inafaa. Bwana asifiwe, mpaka siku yangu ya mwisho ya kutoka kwa dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapokimbia pale Habakuku, wakati alisema ya kwamba ati akaambiwa, akasema ya kwamba ati na tuandike maono yetu na nambari kubwa sana. Bwana asifiwe. Ndio yoyote atakayepita anaiona. Atakuwa anaiona kwa nini? Kwa sababu anajua huyu ni mtu ako ndani ya roho na ako ndani ya Mungu. Kwa hivyo njia yake ni ya kusonga mbele, si kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Haleluya. Rudia hapo hiyo nini hiyo 33.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake.
Bali utafuteni kwanza Achana na zile mambo zingine. Hizo zingine achana nazo. Tafuta ufalme wa Mungu. Hebu nisome na Kiswahili, na Kiingereza. Mbali. But seek ye the first kingdom of God and his righteousness. Bwana asifiwe. Yangu inazimika kidogo. Haya basi nimerudi hapo. And his righteousness, and all these things shall be added unto you. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hao mengine yote utazidishiwa. Hakuna haja ya wewe ukae tu hapo ukiwa kama mtu hajui njia. Unajua mtu akipotea njia anaulizanga, nilikuwa nataka kwenda mahali fulani, si unisaidie vile naweza fika hapo. Na wewe ukijua umepotea njia ya Mungu, unajua njia ni kwenda kwa maombi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo it means kama wewe ni kuomba unaombanga, enda uombe na njia ile inafaa. Enda uingie kiundani sana. Uambie Mungu, nataka unifafanulie ufalme wa mbinguni vile unakaanga. Nataka kutafuta saa hii niko mdogo mpaka ile siku nitakayotoka kwa hii dunia. Bwana asifiwe. Tuko na kazi mingi sana ya kufanya kwa kanisa.
Tuko na kazi mingi sana. Kuna mtu amepewa kazi ya kuombea kanisa na yeye amekaa tu hapo, amepimia tu. Wewe umeangalia tu kanisa ikienda hivi na hivi. Unasikia kwa wanarika hawasikizani. Unasikia kuna mwanarika alienda, unasikia kuna mama alienda, kuna mzee alienda. Alienda kwa nini? Bwana asifiwe. Na wewe umepewa hiyo jukumu la kuombea huyo mtu. Ni kazi umepewa, fanya hiyo kazi na ile njia inafaa. Haleluya. Hebu tuamkeni na tuseme ya kwamba ni Mungu ametujalia hiyo neema ya kukua kwa kazi yake. Bwana asifiwe. In the church hakuna mtu hana kazi yake. Hakuna mtu hajapewa kazi yake. Enda ujichunguze, ama ukiwa tu hapo ujichunguze. Ni nini hiyo nafaa kufanya kwa kanisa impendeze ule aliyeniita. Bwana asifiwe. Na ndio maana niliwaambia tukivukisha mwaka, uambie Mungu ati akurudishie ile neema ulikuwa nayo mbeleni, ndio uweze kumtumikia Mungu na ile njia inafaa. Hiyo wimbo Shiru sijui kama utaikumbuka, rurumukia, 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 mokia wĩra waku matukũ-inĩ maya tũrĩ, mahinda matanathira, mahinda matanathira, wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, wamire mũrũguo, ĩrie wĩra mwega waku thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku, rurumũkia, rurumũkia.
Atanathira, tanathira.
Ĩ mahinda mathira. Hebu enda hiyo kifungo ingine Shiro inasema ndũgatiganĩrie wĩra, mehia maitũ tũrekere, ririka we Hebu witũ tũiguĩre tha, Ngai witũ tũiguĩre tha, rurumũkia, rurumũkia wĩra waku kũinĩ maya tũrĩ, mahinda matanathira, mahinda matanathira. Habakuku, Habakuku 3, anzia hapo 1. 3, anzia hapo 1.
Habakuku.
Habakuku iko 10:8. 10:8.
Habakuku.
Hapo 1. 3:1.
Habakuku ni 3 kuanzia 1. Sala ya nabii Habakuki.
Sala ya nabii Habakuku.
E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa.
E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa.
E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka,
E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka.
katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema.
Kumbuka rehema.
Mungu alikuja kutoka Temani,
Mungu alikuja kutoka Temani,
yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani.
yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani.
Utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa yake.
Utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa yake. Rudi hapo 2. E Bwana, E Bwana, E Bwana, nimesikia habari zako.
E Bwana, nimesikia habari zako
Huyo ni Habakuku alikuwa anaomba.
nami naogopa.
Nami naogopa.
E Bwana, fufua kazi yako.
E Bwana, fufua kazi yako. Kwa hivyo alikuwa nayo, alikuwa amepewa. Anasema nifufulie hiyo kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nayo lakini nikaanza kuogopa, ama nikaenda nikatoka kwa njia yako. Na wakati nitoka kwa njia yako sasa nataka unirejeshe hiyo neema Iweze kuja kwangu niweze niende nikakutumikie. Haleluya.
Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka.
Bwana, fufua kazi yako Katikati ya miaka.
Katikati ya miaka, tangaza habari yake.
Tangaza habari yake.
Katika ghadhabu, kumbuka rehema.
Katika ghadhabu, Kumbuka rehema. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ombi aliomba, alikuwa anajua ile kazi iko mbele yake si kazi kidogo ama si kazi chache. Na akajua ya kwamba ile mbio nitaanza kukimbia hapa, nikikimbia nikiwa peke yangu sitaiweza unless Mungu aingilie kati. Bwana asifiwe. Na ndio maana aliomba Mungu amrejeshe hiyo neema. Hata mimi naombea kanisa lirejeshewe hiyo neema ya kuamka iweze kufanyia Mungu kazi. Kidogo tu tukiwa tumeshikilia hapo. Leo usiku ikawa hii site kulikuwa na umati mwingi sana wa watu. Na nilikuwa nimeshika shirasha ilikuwa pale. Mbeleni ndio watoto walikuwa wengi sana. Na watoto walikuwa na vitabu huku, walikuwa wamekaa kwa hizi vitu wamejaa. Sasa nakwambia ile ndoto ilikuwa leo usiku. Hao watoto kuna mtu aliwaambia mumalizange haraka, na ni mwalimu wao, mumalizange haraka, kuna hyenas wanakuja ndio wasimpate kwa barabara. Kwa hivyo hali ya kumsome haraka haraka ndio muende nyumbani. Then watoto wakati walitoka, hii side yote ikajaa watu. Na hapa kwa madhabahu watu walikuwa wamekaa na meza hivi, watu walikuwa wamekaa hapo. Mtu mmoja akakuja akasimama hapa akasema kanisa ni lazima tubadilishe. Tunafanya mambo mengi sana yetu kwa kujipendea, lakini tukifika kwa kazi ya Mungu tunaenda tunaanza kurudi nyuma. Ni lazima tuamuke. Huyo mtu alikuwa anasema hivyo, baba huyo alikuwa hapo, mama Sema amekaa na Joel na mtu mwingine alikuwa pale, alikuwa mgeni. Akasema hii kanisa, na huyo mtu alikuwa anaongea ni mgeni kwa hii kanisa. Akasema hata mwingine alikuwa anaitwa Mary kwa hiyo ndoto. Kuna mtu alimuuliza umekuja saa ngapi? Akasema nilikuwa kazi, nilikuwa nafanya kazi yangu ndio maana nimechelewa. Akaulizwa kazi ya Mungu na yako ni gani kubwa ama ni gani iko na maana? Bwana asifiwe. Mary akasema poleni. Akaambiwa kesho ama kesho ingine usichelewe na kuja kwa kazi ya Mungu. Haleluya. Tumeanza kuzumbaa kwa kazi ya Mungu. Na ndio maana huyu alikuwa anaongelesha watu, aliwaambia hivi, kanisa ni lazima tuamuke, tuweze kutumikia Mungu, tuweze kufanyia Mungu kazi, si kitu kingine. Hiyo mambo inakufunga ujue ya kwamba kuna siku itakuja hautaweza kusimama mbele ya Mungu kumwambia ni manguo ilinifanya nisiweze kutumikia. Bwana asifiwe. Hebu jipangeni, mwache mchezo ya kazi ya Mungu. Haleluya. Hii kazi mnaona iko na watu wanaifanya wakiwa serious, lakini wameanza kuzumbaa. Na Mungu anasema ya kwamba mkikosa kufanya kazi yangu, mkikosa kuniimbia, mawe itafanya kazi. Haleluya. Can you imagine mabati yenyewe inatoka inakuja inapaki inarudi mahali pake. Na wewe Mungu amekupea neema, uko uhai na uko na nguvu, lakini kuamka asubuhi inakuwa ni kazi ngumu kwako. Bwana asifiwe. Yaani ni lazima ufinyiliwe, ni lazima upigiwe simu, ni lazima uitwe, ni lazima usete alarm. Kwa hiyo kwa kazi yako wewe mwenyewe hakuna mtu anakuamshanga. Unaamka. Kuna siku nililala saa 10 masaa ya jioni, mtu akanipigia simu. Niliamka nikaona mwangaza nikasema, "Gai, nimechelewa na kwenda kazi." Nikachungulia gai mpaka kuna jua. Nikakumbuka, oh, nimelala saa hii. Kwa hivyo nikakumbuka kazi yangu ndio ilikuwa mbele kuliko kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. I could take that time. Hiyo masaa badala ya nilale niende nikaombe Mungu. But niliamua nijiwekelee ndio niweze kuamka kesho mapema. Tunajipanga kwa mambo zetu sana, lakini tukifika kwa Mungu, Mungu jipangie yako. Unangojea Mungu atoke mbinguni akuje kupangie. Na umepewa kazi ya kufanya. Bwana asifiwe. Can you go back to your work? Hallelujah. Go back to your position in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Wewe kama ulikuwa umeanza kuzumbaa, wacha kuzumbaa. Ni wakati wako wa kuamka. Na kama unasinzia, inua mkono juu. Kama unasinzia, angalia mwenzako. Angalia mwenzako kama anasinzia. Na mmoja anasinzia pale, mwamshe umwambie Go back to your position. Bwana asifiwe. Back to you my brother hapo nyuma, mwamshe, mwambie amelala. Tunarudi pale Habakuku 2 nikikuja kumalizia. Habakuku 2 ndio usikie sasa mtu naye ako na maono, ashapewa kazi sasa ako na maono. Na maono lazima itimie. Bwana asifiwe. Ushapewa kazi na Mungu, sasa ni maono ifanye kazi. Haleluya.
Amen.
Baba Joe, nyuma yako nataka uamke kidogo halafu ukae chini. Baba Joe, nyuma yako. Ni hivyo sasa. Back to you. Uko nyuma kabisa. Habakuku 2, anzia hapo 2.
Habakuku ni 2 kuanzia 2. Bwana akanijibu, akasema, iandike jozi, ukaifanye iwe wazi, sana katika vibao.
Bwana akanijibu akasema, iandike jozi, ukaifanye iwe wazi sana Katika kibao. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani usikae nayo kwa mfuko. Sasa tukaambiwa kama kuna kitu nataka nini hii mwaka Mungu akutendee, uiandike mahali. Kunao walileta, sijui kama kunao walileta na kuna wengine wataleta. But wakati unaiandika unainenea. Bwana asifiwe. Unaiambia nimekuandika hapa juu hii, this is my covenant, this is my visions. Hii ni vision yangu ya kwamba nataka kufikishwa mahali fulani na Mungu ndio niweze kufanya nini? Hii ndoto yangu iweze kutimia. Endelea baba.
Bwana akanijibu, akasema, iandike jozi, ukaifanye iwe wazi sana, katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji,
Bwana akanijibu akasema, iandike jozi, ikaifanye iwe wazi sana ile isomaye apate kuisoma kama nini?
Maji.
Maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Umemaliza? Endelea.
Maana jozi hii bado ni kwa wakati, ulioamuliwa.
Maana jozi hii ni kwa wakati
Inafanya haraka, ili kufikiria mwisho wake,
inafanya haraka ile kufikiria mwisho
wake. Wala itasema uongo, Ijapokawia,
wala haitasema uongo. Hata kama itakawia, igojee,
igojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
kwa kuwa haina budi kuja, Haitakawia. Haleluya.
Amen.
Kuna mahali Yesu wakati alijua mahali anafaa kukua, watu wao wakaanza kumtafuta, walimpata kwa hekalu. Bwana asifiwe. Na mtu mmoja akaenda akamwambia, ndugu zako na kina nani wanakutafuta hapo nje. And he looked around, akaangalia. Wakati aliangalia akaona, akawaambia, ndugu zangu sio hao wako nje, ni hao tuko na wao. Bwana asifiwe. Anajua mahali anafaa kukua. Jua mahali unafaa kukua. Bwana asifiwe. Usigojee kuambiwa mahali unafaa kusimama. Position yako in the church, be there. Bwana asifiwe. Hebu amkeni tuimbe wimbo moja. Kanisa. Na ni nini Mungu alikuita ufanye? Bwana asifiwe. Kuna wimbo ingine inasemaga hivi, ati wĩra ũcio wĩ thĩinĩ wakwa na ndũngĩmenywo nĩ mũndũ. Nĩkĩo ngenaga makĩria ndamenya ndĩ na Jesũ Mũhonokia. Bwana asifiwe. As I complete by saying this, hiyo maono uko nayo, wacha kunyamaza nayo. Kuja upate wazee wa kanisa, uambie ya kwamba niko na maono ya hii kanisa. There was a time tulikuwa tumekaa chini na chairman wa youth na nikamwambia yale mambo yanawaza sana kwa akili zangu kuhusu kanisa, na nikamwambia kwamba naomba Mungu anijalie neema yake niweze kufikisha kanisa mpaka mahali kwa kile Mungu ni mpaka mahali nitakayeweza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ufalme wa Mungu kuna mambo mingi sana unaweza fanya na iweze kufaulu. Ni lakini ni lazima ukuwe ndani yake ya huyo Yesu aweze kupeleka na ile njia inafaa. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ ũcio thoma na Gĩkũyũ ndĩkĩrĩrie. O hau Habakuku 2, Habakuku 2, o hau 2 ũkwambĩrĩirie. Ndandĩkĩrĩrie njigue nĩndakena. Nake Jehova
Nĩ Habakuku 2 kwanjĩrĩria hau 2.
Hau 2.
Ĩkuga ũũ, nake Jehova akĩnjokeria ũhoro, Akĩnjĩra atĩrĩ, andĩka kĩoneki gĩkĩ mbaũ-inĩ igũrũ na ndemwa nene, nĩgetha ithomeke wega itekũriga arĩa megũcithoma o magĩteng'eraga.
Ĩkuga ũũ, nake Jehova akĩnjokeria Akĩnjĩra atĩrĩ, andĩka kĩoneki gĩkĩ mbaũ-inĩ igũrũ na ndemwa nene, nĩgetha ithomeke wega itekũriga arĩa megũcithoma o magĩteng'eraga.
Nĩ ũndũ rĩ, kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩa ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio,
Nĩ ũndũ rĩ, kĩoneki gĩkĩ rĩ nĩ kĩa ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩa kanitha,
narĩo ihinda rĩu rĩhĩkĩte rĩkinye.
narĩo ihinda rĩu rĩhĩkĩte rĩkinye, naguo ũhoro wake ndũrĩ nganja,
Naguo ũhoro wakĩo ndũrĩ nganja, ona kĩngĩonwo ta gĩgũikara mũno, gĩkahingio rĩ, wee gĩtagũkirĩrĩria.
ona kĩngĩoneka gĩgũikara mũno gĩgĩkahingio rĩ, haleluya, gĩtagũkirĩrĩria ũgĩetereire, nĩ ũndũ ti itherũ gĩtirĩ hingo gĩtakahinga.
Amen. Ũgĩetereire, nĩ ũndũ ti itherũ gĩtirĩ hingo gĩtakahingio na gĩtigatĩrio.
Haleluya, na gĩtigatĩra.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
We thiĩ ũkĩandĩke, ndũkenda kũmenya andũ mekuga atĩa, thiĩ ũkĩandĩkĩte, tondũ ũrĩa wakũneire kĩo nĩaramenya wĩra wakĩo, na nĩaramenya bata wakĩo. We gĩtagũkirĩrĩria, ona gĩikara kahinda kaigana atĩa, ona gĩikara kahinda karaya atĩa, no gĩgakinyanĩra. Haleluya, tondũ nĩ Ngai ũkũrete.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiũĩ kana nĩ wathiĩ ũgakora mũndũ ũrambĩrĩria biacara, kĩoneki kĩrĩa akoragwo nakĩo, akorwo na kĩoneki kĩnene mũno gĩa gũkanakinya handũ agakorwo na biacara nyingĩ na nene mũno. Koguo nĩ kĩoneki akoragwo andĩkĩte na akera Mwathani nĩ ngwenda ũgakinyanĩria haha. Bwana asifiwe.
Amen.
Atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio arĩkia kwandĩka kĩoneki gĩake ndakoragwo na thĩna, tondũ nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa atigĩra ena wĩra mũnene mũno wa kũmũrutĩra. Nawe wĩna bata mũnene mũno mũno gũkorwo wĩ thĩinĩ wake, nĩgetha rĩrĩa rĩothe ũramũtungatĩra ndũkanaigue wĩna guoya. Wĩra he umithio na wĩtĩkio, o mũndũ amenye kana ahoe Ngai ahe ũtungata wake. Ningĩ mũcoke mũnyũranĩre ngoro cianyu. Bwana asifiwe.
Amen.
No nginya ũkorwo wĩiguithanĩtie na Mwathani, nĩgetha ũndũ ũyũ wa kũmenya atĩ harĩa ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũrĩ gũtirĩ mũndũ mũragiana nake. Bwana asifiwe.
Amen.
Position ĩno ũrona ndĩngĩbĩkwo nĩ mũndũ, tondũ Ngai e hau, na ndĩbocagwo mũndũ kũmĩrutĩra wĩra. Ũrabatara tu o gũikara ho na kũruta wĩra tondũ nĩ gwatho wathĩtwo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ĩno ĩrabatara atĩrĩrĩ, wathiĩ wona handũ nĩ haikaire ũru rĩ, ũkahathondeka, tondũ wĩna wĩra waheirwo nĩ Mwathani. Nyitĩrĩra kĩoneki kĩu ona wona gĩ kĩnini atĩa, nyitĩrĩra kanitha ona wona wĩ mũnini atĩa, kanitha ũcio nĩ ũgakinya handũ ũkaneneha. Nyitĩrĩra yuthi acio, nyitĩrĩra Sunday school ĩyo ũrona, tondũ rũciũ rwayo ndũĩ rũkahana atĩa, tondũ mwene kanitha nĩ aroka na arauga atĩ kĩoneki kĩu ona gĩaikara kahinda kaigana, tũcokerere atĩ ona kĩoneka. Cokera waku maigĩrĩ.
Nake Jehova akĩnjokeria ũhoro, akĩnjĩra atĩrĩ, andĩka kĩoneki gĩkĩ mbaũ-inĩ igũrũ na ndemwa nene, nĩgetha ithomeke wega itekũriga arĩa megũcithoma
Nake Jehova akĩnjokeria ũhoro, akĩnjĩra atĩrĩ, andĩka kĩoneki gĩkĩ mbaũ igũrũ na ndemwa nene, nĩgetha ithomeke wega, itekũriga arĩa megũcithoma.
o magĩteng'eraga.
Ndũkamake O magĩteng'eraga kwanja me purikapurika-inĩ ciao cia mawĩra. We ndũkaigue wĩna thĩna. Don't mind. Don't mind. Just write. Tigana nao mahĩtũke o makiugaga gaka karimũ ka kĩhonoko rĩ, gatirĩ na thĩna. Kĩraugire gĩtambaa gĩake gakĩrimũ tigana nako. We twende sana. Ehe.
Nĩ ũndũ rĩ, kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩa ihinda rĩrĩa gĩathĩrĩirio,
Nĩ ũndũ rĩ, kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio,
na ihinda rĩu rĩhĩkĩte rĩkinye.
nĩrĩo ihinda rĩu rĩkĩhĩtĩte rĩkinye, naguo ũhoro wakĩo ndũrĩ nganja, ona kĩngĩonwo ta gĩgũikara rĩ, kĩngĩkahinga rĩ, gĩtagũkirĩrĩria ũgĩetereire.
Naguo ũhoro wakĩo ndũrĩ nganja, ona kĩngĩonwo ta gĩgũikara mũno, gĩkahingio rĩ, we gĩtagũkirĩrĩria ũgĩetereire, nĩ ũndũ ti itherũ gĩtirĩ hingo gĩtakahingio na gĩtigatĩrio.
Ĩĩ, na gĩtigatĩra. Bwana asifiwe.
Amen.
Ũrathomire, warĩkia gũthoma ũrona Ngai andũ anga matiranyita nĩkĩ ndĩrathomire. Kĩoneki kĩu thiĩ ũkĩandĩke. Bwana asifiwe. Thiĩ ũkĩandĩke. Mwene kĩo agĩetereire ũkĩandĩke nĩgetha agĩthome amenye gĩkĩhana atĩa. Mwathani ndĩrenda wĩra, ũrenda wĩra ũhana atĩa? Bwana asifiwe. Tondũ kwĩna mũhonoki ũikarĩte hau na ndarera Mwathani wĩra ũrĩa arenda. Aramwĩra tu ndĩrenda wĩra, agĩkũhe wĩra wa kũrogotaga macuba gũkũ, agĩkũhe wĩra ũtarĩ ũrĩkũhakaga gĩko hingo ciothe. Bwana asifiwe. Ndirauga atĩ kwĩhaka gĩko na tĩri ũyũ, no nĩ harĩa position ĩrĩa ũrĩ ũgathiĩ ũgekoraga maita maingĩ hau ona ndũraigua ũiganĩire, tondũ ũraigua ciugo iria irauma arĩa marutithania nao wĩra marakũhaka gĩko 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 gĩko.
Bwana asifiwe. Wĩre Mwathani ndĩrenda wĩra. Wĩre Mwathani atĩrĩrĩ, position ĩrĩa ndĩrĩ nĩ ndĩrenda ũnyandandũrĩre mĩhaka yakwa. Bwana asifiwe. Nĩgetha hote gũthiĩ na mbere. Niĩ Mwathani nĩ ngũrũgamia kĩndũ kĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩnjarĩria na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ kanitha. Nĩ ngũkũhoya tu ndĩnyihĩtie ũririkane mũtũrĩre wakwa, na ũcoke ũririkane atĩ ngĩũka gũkũ he kĩrĩa kĩandehete. Ndiarehetwo nĩ mĩago ya thĩ, ndiarehetwo nĩ mĩago ya thĩ baba. Nĩ ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ ũnjerere na njĩra nene. Ndakuoya ta Habakuku ũrĩa akũhoire ũmũrurumũkĩrie wĩra wake. Mũkorwo ndahoya mũthamaki wa thamaki ũndirikane na njĩra nene. Nĩ njũĩ mbara nĩ nyingĩ ona magerio marĩa ngũtũngana namo. Jehova, cũthĩrĩria kanitha waku. Kanitha ũyũ no wonwo tarĩ mũtarũkĩre, no we nĩwe ũhumbaga mũndũ waku riri. Ndahoya kĩoneki gĩkĩ ndĩkĩandĩkĩte hau ũrĩ mũthamaki wa muoyo, nĩgetha ũkĩhingie mũthamaki mwega, atĩ kanitha ũyũ ndũkanareke ona mũthenya ona ũmwe tũkanonwo njaga mũthamaki. Nĩ ndakũhoya tu cũthĩrĩria ngoro yakwa ĩna ruo nĩ tondũ wa kanitha ũyũ. Ũngĩhoya mũthamaki wa matu-inĩ ũgũkinyanĩria handũ kanitha ũyũ atĩ twĩkauma tume ũhuro ũyũ wa riũa, nĩ kanitha ũgakorwo ũrũgamĩte. Ririkana mũrĩithi mwega, nĩ ndarehe mabataro maya na kũrĩ we. Haleluya. Ngai tũhoe.